Tunakuja kutolewa hapa na watakuja kututoa hapa either na goons, kama sio goons watakuja kututoa na county. Lakini true to the words that kwamba kwa sababu yeye ni mtu anafanya kwa county, ni waziri wa county na ni ndugu yake hapa, na tuko tumachana naye, anataka kufanya biashara na hatutaki kwa hii center hapa because sijui ni kwa nini wametuletea watu wa county leo asubuhi saa 11. Anaharibia hata hii county yao jina, anaharibia hata mama yetu Susan Kihika jina. Hata kama ulikuwa unafikiria kwenda for her two term, now tutasema one term, mali yenyewe imeenda, tutafanya namna gani? Na ukiangalia ukweli ni we were the target, kwa sababu kwa hapo kuna kibanda kingine haijaguzwa. Yeye pale amejenga hoteli na ametumia mawe na ni kwa barabara, haziulizwa kwa sababu gani? Ako na coverage ya CEC of Trade Nakuru County. Kwa majina mimi naitwa Kennedy na mimi ni mfanyikazi wa hapa chini hapa Afraha Galana NYS area, tunaitanga center. So kumekuwa na issue hapa, tumekuwa tunafanya kazi na ndugu ya waziri wa trade anaitwa Stephen Kuria. Ndugu yake ambaye alikuwa anafanya naye kazi alikuwa anaitwa, si alikuwa anaitwa Isaac Gachie Muiruri. Huyu ni ndugu ya toka nitoke wa waziri wa trade Nakuru County. So over time tumekuwa tukifanya nao kazi na ndugu yake huyo waziri, lakini kutoka kidogo mwanzoni mwa mwaka huu hatujakuwa tukifanya pamoja naye kazi. Akatuhintia kwamba anataka kufungua hoteli, so ingekuwa ni sisi tusonge tuwapatie space. Tukasema hata kama anaweza tuuzie ni sawa tu, ili tubaki mahali pale. Lakini sasa kwa sababu tulidelay kulipa kutoa ile pesa ambayo alikuwa anataka, tulidelay ni kwa sababu yeye alikuwa anataka tukilipa hiyo 130 jina hiyo mahali ibaki tu kuwa jina yake. Sasa sisi tukajiambia kwa ile akili yetu tu tukasema, how can we buy something and then retain somebody's name who is no longer working with us? So tukadelay kulipa hiyo pesa. So because of that delay akasema now it's about time now we part ways, hata hataki hiyo pesa zetu. Tukawachana hivyo. Sasa kwa sababu tumetengeneza jina yetu ya kutengeneza tent mahali hapa, tukasema kwa biashara huwezi hama tu, lazima hata kama unahama unahama systematically. Ile mtu akikuja polepole anamwambia tunaenda kuhamia mahali fulani, tunahamia mahali fulani. But because of that delay tukaanza kupokea those matisho matisho from other quarters ya kwamba tunakuja kutolewa hapa na watakuja kututoa hapa either na goons, kama sio goons watakuja kututoa na county. Lakini true to the words that kwamba kwa sababu yeye ni mtu anafanya kwa county, ni waziri wa county na ni ndugu yake hapa, na tuko tumachana naye, anataka kufanya biashara na hatutaki kwa hii center hapa because sijui ni kwa nini wametuletea watu wa county leo asubuhi saa 11 na wamekuja wakabomoa kitu vile mnaona hiyo nimeangushwa, duka imeangushwa chini. Wamekuja hapa hata wameenda na wakarudia tena kuangalia kama kweli kazi iko sawa ama tumekuwa surprised. Indeed we've been surprised but not that much because we expected this from the waziri. Hii ni kazi ya waziri Kuria ambaye anafanya hivi because ni ndugu yake. Sisi hatuna mandugu kwa hiyo county. Sisi tunategemea tu Mungu pekee. We don't have godfathers in these places. We have only God the Father na anatutetea. And I'm shocked because tumelipa mpaka license ya county. Na kama ni eviction wangetupatia notice ya eviction, hatuja kataa kutoka. Wangetupatia notice ya eviction na tuambie sasa nyinyi tokeni hapa. Na watupatie ni kwa nini basis ya kwamba wanatoka kwa nini in legal terms. Wangetutoa hapa legally na watuambie kwa nini wanatutoa hapa. But today we have been shocked ya kwamba wamekuja wakatutoa, wamefanya vile wamefanya, wamechukua mashini zetu hapa ndani. Kila kitu imekuwa hapa ndani, mpaka za clients zimeenda, machines zetu zote zimeenda. Na hema pia ilikuwa imesimamisha hapo hivyo nje, imeenda yote. Tunashangaa what kind of a person is this man? Hata kama uko na personal interest ya familia, unataka kuchunga familia yenu iendelee na kazi hapa, si unatuambia ni familia yangu inataka kukaa hapo, tutoke tuende mahali pengine. Lakini ukituambia tutoke hapa, tuko on an open space hapa. Hata ana title ya hapa, angekuwa na title deed ya hapa tungesema tumeivate mali wenyewe, wacha tutoke twende. But he has not done that. This is a shock to us. And even more so, jana tulienda tulijaribu kufikia huyo Nyanaro jana, lakini the person we found that hapo kwa desk ni bibi ya Gachie, bibi ya Isaac Gachie ambayo tunasumbuana naye hapa. So it's a shocker to us.
Tunashangaa kabisa. So tunaomba tu usaidizi kwa the kama from the county secretary watusaidie because it's too much now. It's too much. It's too much because now tuambie tutafanya aje kazi ya wenyewe? Mali ya wenyewe imeenda. Tutafanya namna gani? Na ukiangalia ukweli ni we were the target. Kwa sababu kando hapo kuna kibanda kingine haijaguzwa. Yeye pale amejenga hoteli na ametumia mawe na ni kwa barabara, haziulizwa kwa sababu gani? Hapo na coverage ya CEC wa Trade Nakuru County. Sisi hatuna coverage yoyote. Sisi yetu ni makeshift things because ni hema unaweza toa, ni kibanda unaweza ibeba usongeshe. Lakini sasa hao wamejenga mawe pale. Surely if there is law in this country, then other people must obey the law also. Na hakuna mtu, nobody is above the law, even the president is not above the law. What about the CEC now? Anaharibia hata hii kaunti yao jina, anaharibia hata mama yetu Susan Kihika jina. Hata kama ulikuwa unafikiria kwenda for her two term, now tutasema one term, kwa sababu tunataka waende kabisa wote kama wamesombwa na maji. So this is hectic. Hao ndio wanafanya kama ni kuboresha biashara. Hii si kuboresha biashara, hii ni kuharibu biashara. Mimi nang'ang'ana niletee county. Kama yeye angekuwa mtu mzuri, angekuwa anang'ang'ana jinsi yenye hii county ingekuwa inatengeneza pesa, inaokota revenue, lakini he is the first person mwenye anajaribu kukata kabisa county isipate revenue. Is that person really eligible to work for this county? He is not, because he's fighting in the same same county ambayo imeandikwa ndani. This is a shock. Na sijui itasaidika namna gani so that iwe ni funzo kwa watu wengine pia, kwa watu kama hawa kuja kwa sababu ya kiti ambayo amekalia ati yeye ni CEC wa trade, akuja atu intimidate, atu harass, atufanyie vitu yote because he's got the power and the muscles to do this. This is very shameful and we are shocked by what he has done. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Dominic. Tumekuja hapa hivi kazini tukapata vitu zetu zimechukuliwa na watu wa kaunti. Sisi hatukuelewa ni kwa nini na tumekata kila kitu. Kwa mfano kama tuko na mashini zetu hapa zimepotea za welding, mashini za hema, machuma zilikuwa hapa hivi za customer, materials zote zilikuwa hapa hivi ndani, wamebeba yote. Sasa hata hatujui ni nini tutafanya juu hata mambo inaonekana sio mazuri.
Ni barabara ndio inaleta
Tunataka tusaidike, sheria ichukuliwe mkononi. Asante.
Sasa najua ni kazi ya mwenyewe. Hakuna anajua ni kazi yake, hakuna mwenye anajua ni kazi ya hii tabia yake hii.